Anampa amri Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba aondoke katika mji wa Maka tayari sasa kwa kufanya hijra ya kuelekea mji mtakatifu wa Madina. Kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallama na masahaba wake walishikamana katika njia sawa sawa, wakakubali kutia nguvu zao kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala nao akawakinga na madhila hayo yote ambayo yaliyotaka kutokea. Kwa ndugu zangu Waislamu, kikubwa sisi Waislamu dira yetu tunatakiwa tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, maisha aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam kipindi cha umri wake wote, aliishi maisha gani? Alafu vile vile tujiangalie sisi Waislamu wa zama hizi, je, ndiyo tunafanana? Tunafanana na masahaba? Ndivyo tunavyoishi? Kwa nini nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipatikani? Kwa sababu sisi tupo kinyume kabisa na vile alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na masahaba, tena katika kila nyanja. Tuangalia wanawazuoni wapo tofauti na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume mwenyewe anasema al-ulama warathatul anbiya, wanawazuoni ni warithi wa mitume, kwamba wanawazuoni hawakurithi ilmu tu peke yake, kwamba wanawazuoni ni warithi wa mitume, kwamba wanatakiwa warithi vitendo vyote na subira alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallama, wanawazuoni nao wanatakiwa wawe nazo. Huu ndio urithi ulio sahihi, sio ule urithi wa ilmu peke yake, mpaka yale madhila. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama vipi katika haki? Kwa hiyo wanawazuoni nao wanataka wamwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam na kila nyanja. Wewe ukiwa mfanya biashara, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alinunua vipi na aliuza vipi. Wewe ukiwa fundi, basi muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, katika ufundi wake alitumia uongo? Je, katika ufundi wake alifanya hadaa? Au katika maelekezo yake, katika miamalati ya watu, je, alifundisha vipi? Ndipo tutapata msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alimkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam hijra. Mtume akatoka na Abu Bakari katika mji wa Maka, sasa anaelekea mji wa Madina, lakini alikwenda khufiyatan, kwa kujificha. Kwa sababu gani? Baada ya kumkosa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yake, wanaamka asubuhi wanamkuta Ali bin Abi Talib ndiye aliyelala ndani ya ile nyumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewapita pale mlangoni, hali ya kuwa wao Mwenyezi Mungu amewapa usingizi. Kuamka asubuhi wanachungulia ndani, wanamkuta Ali bin Abi Talib peke yake. Ndipo sasa Makuraishi walipokutana wakatoa zawadi, wakatoa tangazo, yeyote ambaye atakayekuja naye Muhammad mzima au amekufa, basi sisi tutampa zawadi ya ngamia 100. Kwa hiyo watu wakaingia sasa kumtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila pembe ya Maka ile, kila upande, ili waipate ile hongo ambayo wameieleza wale Makuraishi. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandaa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bado hajafikia kikomo, bado hajaikamilisha dini, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuhifadhi katika lile pango la Jabal Hira. Lakini juu ya kumtafuta wale mabwana, jitihada zao Walifika katika lile pango mpaka pale, lakini kwa hikima zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahamahu Allahu bilhamami wal ankabut min makri kulli makir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimlinda dhidi ya wale maadui ambao wanamtafuta. Hakumwekea wanajeshi pale, hakumwekea mabodigadi, isipokuwa kwa kadari yake Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu alimwekea ulinzi wa njiwa manga na buibui pale. Buibui ndiye aliyetanda pale ule uzi wake, na njiwa manga ndiye aliyetaga muda ule ule. Wale mabwana walifika pale, na yule kijana ambaye mwenye utambuzi wa nyayo anasema mimi sizanii popote isipokuwa najua Muhammad yupo humu ndani. Wale Makuraishi wanamwambia nyewe, wewe usitubabaishe bwana, mtu aliyeingia humu sasa hivi haiwezekani akatanda buibui hapa, au njiwa manga akataga sasa hivi hapa, haiwezekani jambo hilo. Huo ni ulinzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mdudu ambaye ni dhaifu kabisa, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemwekea ulinzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Katika kuisimamia haki. Leo mtu ukipata cheo kidogo tu, basi mabodyguard 20 kidogo. Kwa sababu gani? Ni hofu. Lakini kama kweli umesimama kisawasawa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitu kidogo tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukinga. Kwa hiyo wale mabwana wakashindwa kutambua pale, wakamkaidi, wakampinga yule bwana. Yeye anasema mimi uwezo wangu umeishia hapa, najua kwamba huyu bwana yupo hapa amelala, wapo humu ndani. Lakini wale mabwana wanasema haiwezekani, haiwezekani kabisa. Kwa sababu gani? Kama angelikuwa ameingia sasa hivi hapa, isingalipatikana uzi wa buibui wala kutaga huyu njiwa manga. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii kuonyesha yeyote ambaye anayesimamia haki, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala basi yeye umkinga na hilo. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qailin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa'anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru as-sufla wa kalimatu Allahi al-'ulya wallahu azizun hakim. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu.